Afrika na Ulaya ingeliweza kuunganishwa kwa lami ikiwa fikra baina ya viongozi wa Ulaya zingeliwaza mtazamo chanya wa biashara na uchumi baina ya mabara hayo mawili. Miaka 44 tangu kujitawala kwa mataifa mengi ya Afrika, harakati ya ujenzi wa daraja linalounganisha mabara hayo mawili zimefanyika chini ya tawala mbalimbali, lakini bado mpaka sasa hakuna mafanikio juu ya ujenzi wa daraja hilo. Mpaka kati ya Morocco na Uhispania ndio sehemu fupi zaidi ukiwa na kilomita za mraba 14 kati ya bara la Afrika na Ulaya, hii ikimaanisha ukiwa Morocco waweza kuona baadhi ya majengo na taa katika maeneo ya Uhispania. Ni ukweli usiopingika kwamba wahandisi kadhaa wameunda madaraja kwenye mpangilio tofauti na kwa usanifu tofauti wa kimuundo, wakitumia teknolojia mbalimbali duniani. Moja ya kazi zao ni daraja refu zaidi duniani linalounganisha Hong Kong na Zhuhai Macau, likiwa na umbali wa kilomita 55 sawa na maili 34. Daraja hilo linapatikana katika mlango wa mto Peel na linasifiwa kama ufanisi mkubwa zaidi wa kihandisi. Karibu tuangazie kinaga ubaga. Je, ni nini ujenzi wa daraja linalounganisha Uhispania na Morocco kilomita 14 sawa na maili 9 mpaka sasa haujafanikiwa? Kivuko cha mlango bahari wa Gibraltar ni daraja au handaki dhania linalopita mlango bahari wa Mediterania kilomita 14 sawa na maili 9 kwenye sehemu yake nyembamba zaidi ambayo ingeunganisha kati ya Ulaya na Afrika. Uhispania ilipendekeza kuanza kwa ujenzi wa handaki la kisasa chini ya mlango bahari wa Gibraltar mwaka 1930. Mtaro huu ungesaidia kupitisha magari na treni kati ya bara la Ulaya na Afrika. Miaka 49 baadaye, mwaka 1979, serikali za Uhispania na Morocco ziliteua kamati ya pamoja ya kuchunguza uwezekano wa kuunganisha mabara hayo mawili kupitia mlango huo, ukitajwa kama mradi mkubwa zaidi kati ya Ulaya na Afrika. Tatizo kubwa lilizuka wakati wahandisi waliotarajiwa na serikali ya Uhispania walipogundua kwamba nyenzo zilizo chini ya mlango huo zilikuwa na mwamba mgumu sana na kufanya usiwezekane kupitisha nguzo kwa kutumia teknolojia iliyokuwepo. Mwishoni mwa mwaka 2006, kampuni ya uhandisi na usanifu ya Uswizi ilisainishwa kuandaa muundo wa njia ya reli. Kulingana na kampuni hiyo, tofauti kuu kati ya ujenzi wa handaki hili na lile linalounganisha mataifa ya Ufaransa na Uingereza ni kina cha bahari na hali ya kijiolojia. Kampuni hiyo iligundua eneo lililo chini ya mlango wa bahari halina utulivu kuliko lile linalounganisha mataifa ya Ufaransa na Uingereza. Hitilafu kubwa inayoendelea ya kijiolojia ilionekana kukatiza mlango huo wa bahari, huku matetemeko makubwa ya ardhi yakitokea katika eneo hilo. Februari 2023, baada ya mkutano wa ngazi ya juu baina ya Uhispania na Morocco, serikali za Morocco na Uhispania ziliazimia kuzindua upya mradi wa njia ya reli chini ya bahari chini ya mlango wa Gibraltar. Kufikia 2023, mradi ulipangwa kuanza kujengwa mnamo mwaka 2030. Pamoja na utafiti huo, hakuna takwimu rasmi kuhusu gharama ya mradi zilizotangazwa hadi kufikia mwaka 2007, lakini makadirio ya awali yalizidi euro bilioni 5. Licha ya kuwepo kwa sababu hizo za kitaalamu, sababu za kisiasa nazo zikatajwa. Uwepo wa wahamiaji haramu kutoka mataifa mengi ya Afrika wanaoamini Ulaya kuna maisha mazuri ni sababu ya kukwama pia kwa ujenzi wa daraja hilo. Viongozi wengi wa Ulaya wanaamini kujengwa kwa daraja hilo ni sawa na kuharamisha wahamiaji hao kuwasili kwenye mataifa yao kwa urahisi zaidi. Wimbi kubwa la wahamiaji kupitia mataifa yenye mgogoro kama Libya katika bahari ya Mediterranean kwenda Ulaya yamesababisha mgogoro miongoni mwa mataifa ya Ulaya, huku viongozi wa mataifa hayo wakipinga ongezeko la bajeti zake katika kushughulikia changamoto hiyo. Imeandaliwa kwako na Deogratias Maro na kusimuliwa kwako nami Khadija Mzee.